Mafundisho haya yamekuwa na utata mkubwa sana kwenye mind za watu wengi sana, lakini wanakwenda kufanya kafara usiku, wanafanikiwa, alafu wanaamka asubuhi wanatudanganya kwa njia nyingine ambazo haziwezi kututoa. Wanakwenda kufanya kafara usiku, wanachinja mbuzi, wanachinja ng'ombe, wanachinja ngamia, alafu wakiamka asubuhi wamefanikiwa, alafu sisi wanatupa kodi za vitabu vingine ambavyo hatuna uwezo wa kwenda ama tunajaribu kuvifuata alafu hatuoni matokeo. IPM nakupa kodi ambazo ukizifuata kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na mamlaka yake, lazima utaona mabadiliko kwa haraka, kwa sababu ni kodi za ukweli. Mafanikio yana level tatu. Tunaita daraja la kwanza, daraja la pili, daraja la tatu. Mtu yoyote yule anapokuja kwa Mungu ni lazima tumuone katika madaraja mojawapo katika matatu, aidha daraja la kwanza ama daraja la pili ama daraja la tatu. Sasa inakuwaje familia nzima wote mko zero? Inakuwaje nyumba nzima, mume, mke, watoto wote mnalia? Kijiji kizima wote ni masikini? Inakuwaje jamii yetu wote tunalia, wote hatuna kazi, wote biashara ziendi, wote tumeachika, wote hatuzai? Umezaa basi watoto hawaeleweki. Haya, una kazi basi hulipwi. Haya, umesoma basi hakuna kinachoeleweka. Kila unachokianzisha hakiendi, kila unachokifanya hakifiki. Kwa nini? Kwa sababu katika hizo daraja tatu za mwanadamu, katika mafanikio mojawapo wewe hupo, hata moja haupo. Hayo ni makosa makubwa sana. Naomba unisikilize vizuri na unielewe. Hakuna mwanadamu mwenye akili timamu 100% na hakuna mwanadamu chizi 100%. Nisikilize tu kidogo, hata kwa akili zangu ndogo, nisikilize tu. Haiwezekani wewe uzaliwe, kila aliyezaliwa ni champion na kila aliyezaliwa ana mafanikio yake katika njia yake. Yaani Mwenyezi Mungu ameweka mafanikio ndani yako. Wakati fulani nimesema kila aliyezaliwa Mungu alimpa mti wa kuupanda ili afikie anapokwenda. Sasa wewe mbona kila ulichokifanya duniani hakiendi? Kila unachojaribu kinakufa. Ulinunua kiwanja ukakiuza, ulinunua gari ukaiuza, ulioa mwanamke mmeachika, una mtoto huwezi kumhudumia, una ndugu huwezi kuwasaidia, ulizaliwa na mzazi amekuwa, umekuwa sasa unahitaji umsaidie, huwezi. Kila unachokifanya hakiendi, hakuna biashara inayosimama.